Mbilinge mbilinge na masakata masakata ya sajili tayari ameshakwisha anza. Timu tayari zimeshaanza kuwanyapia nyapia wachezaji ili kuwalaghai na kuweza kuwapa mikataba ya awali ili dirisha litakapofunguliwa la usajili shughuli iwe ndogo, kuwatambulisha na kupiga picha za utambulisho, mambo yaende vizuri kweli kweli. Njoo tuzungumze. Na sasa tunakwenda pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Taarifa zinaeleza ya kwamba chuma kimoja hivi kinatakiwa pale Jangwani. Ni nani huyo? Basi ungana nasi bwana sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Nguvu kubwa ikiwa anapatiwa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Hivi kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria ili usubiri nyesho kingi panapovuja, wakati sisi Bati Quality tupo tena, tupo kwa ajili yako. Hakikisha bwana unapata bati nzuri. Kama sio wewe, basi angalia kule kijijini ulipotoka, kwa wazazi wako ama walezi wako waliofanikisha wewe kufika hapo, nyumba yao iko vizuri. Kama inavuja, basi tupigie simu nambari 0715 186672, ni 0715 186672. Tukuletee bati mpaka sebuleni kwako kwa gharama nafuu mno, misumari, usafiri bure. Sasa unasubiri nini? Unasubiri nini? Hiyo ndio zawadi nzuri, sio kanga wala mikate kupeleka kijijini, haina thamani. Sasa watu wanataka usingizi mzuri, waenjoy maisha yao, watengeneze familia bora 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 zaidi kuwahi kutokea. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo?
Mungu ni mwema, silalamiki.
Sawa. Anaitwa Salum Chobwedo, mwamba kweli kweli huyo, kutoka pale TRA. Taarifa zinaeleza kwamba mitaa ya Twiga na Jangwani tayari imekwisha anza kumnyapia nyapia, wanamhitaji. Binafsi niliposikia taarifa hii nikashtuka kweli kweli. Nataka nikuulize wewe kwanza, Chobwedo ni mchezaji wa aina gani?
Chobwedo huyu bwana ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana spidi, ni mchezaji mwenye kariba ya kutokea ubavuni, kwa maana kwamba upande wa kulia ndio anakuwa na nguvu zaidi.
Yes. Ndio. Ndio.
Ana uwezo wa kucheza kulia, ana uwezo wa kucheza kushoto, lakini pia amekuwa na madhara zaidi akiwa anatokea upande wa kulia, na shughuli inakuwa ngumu sana endapo akiwa anatokea upande wa kulia, beki wa kushoto anakuwa na tabu nyingi sana. Chobwedo aliwahi kucheza Ken Gold, lakini pia Chobwedo kwa sasa anaitumikia timu ya TRA. Na Salum Chobwedo yeye pia ni mzawa ambaye ana sifa zote za kuweza kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Na kwa sasa anaitumikia TRA, lakini ameweza kufanya vizuri zaidi katika mechi ambazo amecheza dhidi ya timu kubwa za Tanzania ikiwemo Simba, ikiwemo Young Africans. Na amekuwa na sifa ambayo katika mechi kubwa zote hizi amalizi dakika 90. Amekuwa akicheza katika muda mchache, baada ya hapo dakika ya 70 huwa anafanyiwa mabadiliko katika timu ya TRA. Na hii yote ni kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatumia nguvu zaidi. Sasa linapokuja swala la Young African kuweza kumuhitaji mchezaji kama huyu, tunakwenda kuangalia ni maeneo gani ambayo Young African wanaweza wakanufaika zaidi endapo wakiwa na Salum Chobwedo. Lakini pia je, kuna wachezaji ambao wapo katika klabu ya Young African wenye character sawa na Salum Chobwedo? Je, atapokwenda kule maisha yake yatakuwaje? Hiki ndio kitu ambacho tunajaribu kukitazama. Na ukiangalia Young African kwa level ambao waliofika na kwa sajili ambazo wameweza kuzifanya, unaiona kabisa nafasi ya Salum Chobwedo kimpira. Sasa tunazungumza kimpira, inapata wakati mgumu zaidi kuingia kwenye kikosi moja kwa moja ndani ya Young African. Kwa sababu gani? Kwa sababu Young African kuna wachezaji ambao walishawahi kusajiliwa kutokana na challenge ambazo waliweza kuzitoa dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba, akiwemo Offen Chikola. Nafikiri unamkumbuka vizuri. Ni mchezaji ambaye anatokea pembeni, ni mchezaji mwenye spidi, ni mchezaji mwenye nguvu. Lakini alipofika Young African hakuweza kufanikiwa. Umeelewa vizuri? Mchezaji mwingine mchezaji gani? Edmund John. Mchezaji ambaye ana asili ya kutokea pembeni, ana spidi, ana nguvu, lakini mpaka sasa ana safa namna ya kuweza kuchomoza katika kikosi cha kwanza. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna wakati mgumu zaidi kwa sasa, imekuwa challenge kwa wachezaji wa pembeni kuweza kucompete, kuweza kupata nafasi dhidi ya wachezaji wa kigeni. Ukirudi miaka 5 nyuma, kuna wachezaji ambao wa kizawa ambao wao walikuwa wanaweza kuchallenge na wachezaji wa kigeni na kuweza kupata nafasi. Unapomzungumzia Deus Kaseke, ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba huyu aliweza kucompete hata na maprofessional alipokuja aliweza kupata nafasi. Kuna mchezaji kama Simon Msuva ameweza kucompete na kuweza kupata nafasi. Umeelewa vizuri? Lakini baada ya kizazi hiki kuweza kupotea, Kwa sasa hivi imekuwa ngumu sana kwa wachezaji wa kizawa kuweza kupata nafasi mbele ya wachezaji ma professional. Kaka zao wakina Mrisho Khalfan Ngassa waliweza kufanikiwa zaidi, lakini kwa kizazi cha sasa imekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo ninaiona nafasi ya Chobwedo kuweza kupata wakati mgumu ndani ya Young African endapo akiweza kufika ndani ya viungo vya Dar es Salaam Young Africa, kulingana na historia ya wachezaji wengine ambao waliweza kutoa tough game walipokutana na timu kubwa na kuweza kupata wakati mgumu kuingia kwenye kikosi. Lakini ukija kwenye in terms of age yake kwa sasa ni age ya kuweza kufanya matukio, sababu amezaliwa mwaka 1999. Kwa haraka haraka, na maana kwa mpaka sasa ana miaka takriban 27. Umeelewa vizuri? Ukiangalia miaka 27 tayari yupo kwenye umri wa kuweza kufanya kitu, sio umri wa kujifunza tena, ni umri wa kuweza kufanya kitu na kuweza kupambania. Kwa hiyo ukiangalia kwa age hiyo, ambao ukija Young African unakutana na watu kama kina Allan Okello ambao wako two teenagers kwenye masuala ya age. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Chobwedo kuna kitu ambacho kitakwenda kumhainda zaidi na kwenda kumpa wakati mgumu akiingia katika kikosi cha Young African. Lakini garantia ambayo mimi naweza nikampatia kwa sababu ya speed aliyokuwa nayo na nguvu aliyokuwa nayo, yawezekana akija kukutana na quality ya Young African anaweza akawa akaleta madhara zaidi ndani ya kikosi cha Young African, lakini pia akaongeza kitu kikubwa, kwa sababu kwa sasa hivi Young African wana miss winga ambaye mwenye speed na mwenye nguvu. Ukimwangalia Allan Okello ni mchezaji ambaye ana nguvu lakini ana speed, lakini nguvu inamkataa. Wakati mwingine Young African wanaingia kwenye viwanja ambavyo vinahitaji mchezaji aume meno sana ili kuweza kupata matokeo, ambao kwa sasa wanamkosa. Ukiangalia kipindi cha nyuma walikuwa naye Jizi Ducapel Moloko, ambaye Moloko ukimpeleka uwanja mzuri atakupa kitu, ukimpeleka uwanja wa tope ataogelea kama kambale. Umeelewa vizuri? Lakini baada ya hapo wanamkosa winga wa staili hiyo. Walitegemea waweze kupata kitu hicho kwa Maxi Mpia Nzengeli, ambaye Maxi Mpia Nzengeli kwa sasa amekuwa ni mchezaji ambaye namba chafu, umuelewe akiwa anacheza hapa, anacheza pembeni, anacheza katikati, anacheza wapi. Kwa hiyo lazima aweze kumpata winga pembeni ambaye mwenye nguvu. Kwa hiyo katika mtaji wa nguvu na mtaji wa speed, nafikiri Chobwedo anakuwa anachukua nafasi kubwa zaidi. Yawezekana akija kukutana na qualities ya Young African na fan base kubwa ya Young African na support kubwa ambayo ataipata ndani ya Young African, inawezekana akafanya kitu kikubwa zaidi. Lakini hofu yangu mimi ni kwamba yasije akamkuta kama aliyomkuta ya Offen Chikola pamoja na Edwin John.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli, na mimi sitaki kutia neno kabisa. Kwangu sione kama ni usajili wenye tija ndani ya kikosi cha Young Africans kwa aina ya wachezaji ambao wako nao, na kama kweli usajili huu uko serious, basi ni usajili wa miemko binafsi, lakini na sikulazimishi wewe uone hivyo ambavyo mimi naona. Sijui Mapunda, unaonaje kama dili hili kija kukamilika? Mimi binafsi sio ni dili la uhakika, yani dili lile dili anaona dili mchongo hapa.
Of course mimi pia nikiitazama Young African kwa sajili ambazo wamezifanya za hivi karibuni na sajili ambazo wamezifanya kwa miaka miwili nyuma, naona kabisa msimu uliopita sajili nyingi sana zilikuwa hazijafanana na project. Na usajili siku zote ni kamari. Mchezaji anaweza akafanya vizuri timu hii akaja kufanya vibaya timu hii. Umeelewa vizuri? Kwa mfano kama Hazard alisajiliwa kutoka Chelsea kwenda Real Madrid akiwa yuko katika hot cake, akiwa mchezaji ambaye ana kiwango bora sana, lakini ameenda Real Madrid, nini alichokifanya? Hakuna alichokifanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine hata Griezmann naye pia alipokuwa akicheza Barcelona tofauti alipokuwa akicheza Atletico Madrid. Kwa hiyo kuna sajili unaweza kuona kutoka timu A kwenda timu nyingine, inawezekana usiwe unaweza kucheza kwa kiwango kikubwa sana kama ulivyokuwa unacheza mwanzoni. Kwa hiyo mimi naiona kwa usajili ambao watakuwa wameufanya kwa Chobwedo kuja Young Africa, mimi naona bado usajili utakuwa kwa ajili ya kucompete kwa watu hapa hapa ndani, lakini kwa ndoto unayoiona Young Africa, nafikiri waweze kuwaza beyond kwa Chobwedo. Sioni kama utakuwa ni usajili mkubwa sana ndani ya Young Africa au unaweza kuwa na tija kubwa kama vile ambavyo wanatakiwa kwenda zaidi ya hiki ambacho wanaweza kukiona.
Sawa, but quality wanaendelea kukupa nguvu, mvua zinanyesha kijijini na mijini kote. Hakikisha unaezeka nyumba yako kwa uzuri kweli kweli na ustadi wa hali ya juu. Usisubiri mvua inyeshe ili ukinge na mabeseni panapokuja. Hapana, sisi tupo na gharama zetu ni nafuu, na uzuri sisi tunakuletea bati popote pale, uwe Mbeya, Iringa, Mwanza, Simiyu, Morogoro, Tanga, Dodoma na kwingineko. Tunakuletea bati kwa gharama zetu sisi wenyewe. Wewe utalipia tu bati moja. Tena tumeshusha bati moja original yenye warranty ya miaka 10, unalipia kwa shilingi 22,000. Tukitonga mseleleko utapata nyingine Lakini sio original kama za kwetu, na huwezi kupata warranty ya miaka 10 na huwezi kukupa usafiri bure na wala misumari bure hawakupi. Bwana, sisi tunajivunia kuwa sisi sokoni. Piga simu nambari 0715 18 6672, ni 0715 18 6672. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera.